Taarifa kutoka nchini Uganda inasema maambukizi kufikia 160, lakini Watanzania 7 na pia waliopona wamefikia 63. Wizara ya Afya nchini Uganda imesema kuna ongezeko la wagonjwa wapya 21 wa corona na kufanya jumla ya maambukizi kufikia 160 nchini humo kutoka 139. Wagonjwa wapya wote ni madereva wa malori. Kati ya hao 21 kuna Wakenya 8 na Watanzania 7, Waganda ni 5 na raia mmoja ni wa Sudani Kusini. Aidha, Wizara ya Afya nchini Uganda imesema licha ya maambukizi ya korona kufikia 160, wamefanikiwa pia kuongeza idadi ya wagonjwa wa korona waliopona, ambapo hadi sasa wamepona wagonjwa 63, hakuna kifo cha korona, na kiwango cha upimaji kimeongezeka ambapo ndani ya saa 24 wamepima sampuli 1896. Endelea kuzingatia kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pia tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko chako cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Na mwisho kabisa, baki nyumbani kama hauna mizunguko ya lazima, na mambo ya kuepuka ni kugusa macho, pua au mdomo wako kama mikono yako sio misafi.